Mchungaji na mama Mbarikiwa katika kuifata maongozi yao, kadiri gisi Mungu ataongoza juu yangu, vile vile njoo mimi nakubali kutembea vile. Haleluya. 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 Naona una furaha. Naona una furaha. Shangilia Yesu kama unakubali Bwana ni Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi bila kukawia na bila kupoteza muda, tutafungua maandiko matakatifu katika Injili ya Marko. Injili ya Marko sura 5. Marko sura 5 mstari wa 20, mstari wa 24 hadi 30.
Tunasoma katika kitabu cha Marko sura yake ya 5 na mstari wake 24
Na 4 hadi 30.
hadi 30. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Neno la Bwana linasema, akamwendea pamoja naye, makutano makubwa wakamfuata, wakamsonga songa. Mwanamke mwenye kutoka damu miaka 12 aliyeteswa sana waganga wengi, kutoa mali zake zote, lakini haikufaa kwake hata kidogo. Lakini hali yake ikazidi kuwa mbaya. Yeye aliposikia habari za Yesu, alipita katikati ya makutano kwa nyuma, akagusa vazi lake. Kwani alisema, kama nikigusa vazi yake tu nitapona. Mara moja kisima cha damu yake kikakauka. Akafahamu katika mwili wake ya kama amepona ugonjwa ule. 30 na mwisho nasema, mara moja Yesu akafahamu katika roho yake ya kuwa nguvu zimemtoka kwake. Nguvu zimemtoka kwake. Akageuka katikati ya makutano akasema, nani aliyenigusa mavazi yangu? Amen.
Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Punga mkono wako kama tuko pamoja. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Neno letu la siku ya leo linaongea juu peleka shida zako kwa Yesu. Haleluya. Peleka shida zako kwa nani? Kwa Yesu. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie sana. Hizi mimi nasikia ni habari za mtu mmoja, ni mama ambaye Biblia inasema kwamba aliteswa siku nyingi akisumbuliwa na magonjwa ya kutoka damu. Biblia inasema kama alitoka damu muda wa miaka 12. Haleluya. Alihangaika huku na kule ili kwamba angalie wapi atapata msaada. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Inawezekana uko hapa na wewe uko na matatizo ya miaka. Inawezekana na uko hapa uko na shida za miaka. Sijue shida zako, sijue matatizo yako, lakini wewe pekee ndio unajua. Bwana tusaidie. Biblia inasema kama huyu mama alihangaika huku na kule, alienda kwa waganga ili kwamba atafute msaada, ili kwamba angalie nani yule ambaye atamsaidia. Bwana tusaidie. Alisumbuka siku za mingi, hata kwamba alimaliza vitu yote, iko na ujisha. Jua angalie kama atapata mganga mwenye atamsaidia kwa magonjwa yenye alikuwa nayo. Haleluya. Sasa inawezekana na uko hapa, sijui maprobleme zako, sijui shida zako. Inawezekana uko mgonjwa wa miaka, wa mwaka, wala miaka. Haleluya. Lakini mimi siamini sana nisome maandiko. Mimi kwangu mimi binafsi siamini kama kuko mwenye ashatoka na damu hata senka, hata miaka 5, mimi siamini. Kwanza hata waganga wao peke kusogelea mganga namuuliza mtu akitoka hapa, Biblia inasema kama kisima cha damu, kisima cha damu kilitoka. Mimi siamini kama kuko mwenye alishatoka na damu miaka 5. Haleluya. Lakini Biblia inasema kama huyu mama alihangaika sana kwa kwenda kutafuta msaada. Na kwenda kutafuta msaada Hakujua ni nani ambaye atakuwa msaada. Hakujua ni nani atatokea ili kwamba akuwe msaada kwake. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sasa wakati aliazimia moyo mwake akasema ni nani ambaye nitaendea, akasikia habari za Yesu. Haleluya. Maandiko nasema kama Yesu alikuwa akivuka ngambo. Saa alifika mwele mji, kuna magonjwa mengine yenye Yesu aliponyesha. Kuna matatizo mengine yenye Yesu alitatua. Sasa kufuatana na ile matatizo yenye Yesu alitatua, haleluya, huyu mama naye akakia habari za Yesu. Akasema kuko Yesu mwenye yuko nakuya. Inawezekana aliamini moyoni mwake kama Yesu ndio msaada wake. Or alikuwa hayamuona, lakini alisikia habari kama Yesu iko. Na moyoni mwake aliazimia akasema hata najipenyeza niende katikati ya watu. Masi ya watu, Biblia inasema kama watu wengi walimzunguka Yesu. Watu wengi walimfuata Yesu. Haleluya. Watu walimfuata Yesu sana bakamsonga. Haleluya. Na wewe uko hapa, kuko mtu mwenye alitumwa kuya hapa. Kuko mtu mwenye uko mbele yako mwenye ulisikia kama iko hapa, mwenye atafanya kitu juu ya maisha yako. Bwana saidie. Inawezekana ulifika hapa juu naamini kama ule mtu mwenye unapata atafanya kitu juu yako. Haleluya. Haleluya. Ule mtu wewe peko namjua. Ulitoka kunyumba kila siku unaamka asubuhi unakuya hapa. Jua nini? Kufuata ule mtu. Bwana saidie. Huyu mama aliazimia moyoni mwake akasema atajipenyeza. Ataingia katikati ya watu ili aangalie kama atagusa hata pindo la vazi ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Alisema akasema hapa nikigusa tu pindo la vazi ya Yesu, ugonjwa wangu utapona. Bwana saidie. Mimi hapa nilielewa kama kuko mambo matatu ambayo huyu mama alitumikisha. Jambo ya kwanza huyu mama alitumikisha ni imani. Haleluya. Jambo ya pili huyu mama alitumikisha ni ujasiri. Alijivika ujasiri akasema, akatosha boga mwe. Unajua ndugu yangu uko hapa, boga ni adui wa imani. Kama utakuwa mtu mwenye utakuwa unafanya kitu na uko na boga, hautaonaka mkono wa Mungu. Uko na magonjwa lakini magonjwa uko nayo hauna imani kama kuko siku Mungu atakuponyesha. Haleluya. Hauna imani kama kuko siku Mungu atajitokeza. Hauna imani kama Mungu anawezaka yote. Haleluya. Huyu mama alienda pole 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 pole, hata kwamba alifika mpaka kugusa vazi la Yesu. Haleluya. Na wewe leo nakutakia uguse vazi la Yesu ili magonjwa yako ipone. Uguse vazi la Yesu ili magonjwa yako ipone. Uguse vazi la Yesu hizi laana zako zote zitoke. Uguse vazi la Yesu ili mashida yako yote tatuliwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kama huyu mama wakati alipogusa vazi la Yesu, Yesu ndani mwake akazimia. Biblia inasema kama ndani ya roho yake Yesu akasikia kuko nguvu zenye zinamtoka. Bwana tusaidie. Akasikia kama ndani yake kuko nguvu zenye zishapunguka muyeye. Haleluya. Pale pale Biblia inasema kama huyu mama damu yake kakatika. Damu ilitoka 12 miaka 12. Sasa wewe uko na magumu, uko na ugonjwa ya mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu, lakini muwe mungali mashaka. Inawezekana uko na magonjwa ya miezi 3, miezi 4, mwaka, memu ndani yako mko mashaka. Hauna imani ya kujua kama hapa kanisa la Yesu ni jibu, kuko Mungu ambaye angali natenda kazi. Ninaona hata viwete wanatembea hapa. Ninaona hata watu wanafunguliwa. Ninaona hata watasa wanazaa. Ninaona hata magonjwa yanaponya. Bwana saidie. Bwana saidie. Huyu mama wakati aligusa tu pindo la vazi ya Yesu, damu yake pale pale kakatika. Na wewe nakutakia leo, na wewe nakutakia leo, shida zako zibakilie hapa hapa.
Utasa wako ubakilie hapa hapa. Magonjwa yako ibakilie hapa hapa. Kama unaamini shangilia Yesu. Wakati Yesu alizimia ndani mwake, akasema kama kuko nguvu zenye zinatoka. Unajua watu wa Mungu, kuna nguvu zinapunguka wakati wanagusa watu, wakati ufungulivu unapitikana hapa, kuna nguvu ambazo zinapunguka. Haleluya. Haleluya. Sasa kuna yule mwenye anaongezaka nguvu ni nani? Ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Na wewe wazimie ndani mwako, ndani yako ugue kwa shida yako. Usikuwe mtu akutia mamiali tu. Mimi hapa niombe yake. Hawezi kuombea kama mweye hamuna kuugua. Basi die. Hawezi kuombea na mama mbarikiwa hawezi jua hitaji yako. Mama mbarikiwa hawezi jua shida yako kama wewe peke ndani mwako haugue. Utatia mwali asema, oh, mbona mimi mahitaji yangu haijibili wake? Mbona mimi maproblemu zangu zinaendelea pale pale, siko tu pale pale. Lakini na wewe ujiangalie. Haleluya. Inalomba kwanza na wewe ndani mwako, moyo wako sononeke ndani yako. Unajua purke Mungu ajibie mahitaji yako. Wewe peke kwanza ndani mwako itika kama uko na shida. Usikuwa na kuya tu juu wengine banakuyaka. Usiingie tu juu wengine banaingiaka. Juu uliona fulani anaingia mkanisa ndio unaoingie. Lakini jambo ambalo nakwambia, ingia kukanisa wala ingia kumaombi na malengo fulani. Haleluya. Utaingia kukanisa swate uko na shida ya kiroho wala ya kimwili. Mwanadamu anajana mashida. Mwanadamu anajana matatizo. Na hata kwamba utakimbilia mwanadamu, hakuna mwanadamu atakuwa na suluhisho kwa probleme zako. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza katatua shida zako. Atakaye tatua shida yako ni nani? Ni Yesu Kristo ambaye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Haleluya. Shida inaweza kupata, lakini ndani yako sononeke kwanza. Usikie kwanza kuugua ndani yako. Uko na kuya mkanisa, bengine biko na sifu, biko na abudu, pengine kuko mwenye iko na abudu juu ya benye Mungu alimfanyia. Pengine kuko mwenye anakalilia Mungu juu Mungu naye amuponyeshe magonjwa. Pengine kuko mwenye alikalilia Mungu juu Mungu naye amubariki kiroho. Lakini cha kushangaza mimi naonaka kuko mwenye anakutanishaka watu biko na sifu, biko na abudu, yeye anasimama tu saa muti. Iko naangalia bengine. Eske utasema uko na shida pale? Haleluya. Bwana tusaidie. Eske pale utasema uko na shida? Eske pale utasema unaugua kwa shida yako? Ukosefu na kusumbua miaka na miaka. Laana na misingi za kijamaa zinakufunga miaka na miaka, lakini ndani mwako haugue ndani yako. Sawa sawa na jinsi mama aliazimia moyoni mwake, akajua kama kuna msaada moja tu ambaye ni Yesu Kristo. Hakuna msaada kwa mwanadamu. Hata utakimbilia mwanadamu, mwanadamu hana msaada kwako. Uko na shangazi yako, ule shangazi yako anaweza kuwa blocage juu ya maisha yako. Uko na tate yako, ule tate yako japo ni tate yako anaweza kuwa blocage juu ya maisha yako. Hata cha kushangaza mama yako mzazi, mama yako mzazi naye anaweza kuwa blocage swate juu ya kizazi yako wala swate juu ya maisha yako. Lakini wewe unajua kama ule ni mama, na yeye ndani mwake muko ile hali ya wivu, muko ile hali ya kukuchukia, muko ile hali ya kukataa usiendelee mbele. Bwana tusaidie sana. Huyu mama aliugua sana. Huyu mama aliugua sana ndani mwake, akaona mie sina pasi nyingine ya kwenda, sina pasi nyingine ya kukimbilia. Najua kimbilio moja ni Yesu Kristo ambaye mimi nasikia iko naenda nafanya miujiza, iko naenda nafanya maishara. Haleluya. Ukipanda hapa hivi kidogo utakutanisha kama kuko mkubwa mwa wa sinagogi. Wakati alisikia habari za Yesu akakimbia mbio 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 mpaka maandiko nasema kama akashuka kumagoti akaanguka, akamwambia Yesu, kuko mgonjwa wangu anasumbuka sana, Ingelikuwa heri ufanye hatua uende kwangu ili kwamba unyoloshe tu mkono yako juu yake. Haleluya. Unajua mu mikono ya watumishi ya Mungu muko baraka na muko laana. Huyu mkubwa wa sinagogi inawezekana alijuaka kama mu mikono ya Yesu muko nguvu, mu mikono ya Yesu muko uwezo. Hii mikono kila siku uko na teta watumishi ya Mungu, kila mara unabatilia makasongo na basema, kisha kesho nakia bakutilia mikono. Mtumishi wa Mungu aba msoo yake, mule mikono yake muko baraka na muko laana. Biblia inasema kama wakati huyu mama damu yake ilikatika, saa Yesu aliangalia akasema damu, saa Yesu aliangalia akasikia muyeye kuko nguvu ambazo zinaishi, kuko nguvu ambazo zinapunguka. Akageuka akaangalia, akasema ni nani ambaye amenigusa? Ni nani ambaye amenigusa? Haleluya. Haleluya. Bwana tusaidie. Wakati Yesu alisikia mkutano, watu ambao walikuwa wanazunguluka Yesu bakaenda bakamwambia makutano iko mengi na watu wanakuuliza kama ni nani mwenye anakugusa. Watu wenye wanakugusa ni bengi sana. Bwana saidie. Bwana saidie sana. Wewe ambao uko hapa, haujue kama ndani ya watumishi ya Mungu mko miujiza. Haujue kama ndani ya mikono ya watumishi ya Mungu mko uwezo na mamlaka ambao Mungu ametia ndani mwao. Hauamini kile ambacho Mungu alitia ndani mwao. Wewe unaamini tu nini? Unaamini tu akili zako. Juu ulisoma sana, uko na malisansi, uko na magrade, uko na madoktora, unajua kama akili zangu zitanisaidia. Basi saidie. Lakini kia jambo ambalo utajua kama kwenye akili ya mwanadamu inaishia, ndio kwenye ya Mungu inaanzia. Na ukitumainia sana akili zako, kuanguka utaanguka na wala hautapata msaada. Haleluya. Mumikono ya watumishi ya Mungu muko uwezo, muko nguvu za ajabu. Bwana tusaidie. Sasa neno ambalo linakuja asubuhi ya leo nasema kwamba peleka shida zako kwa Yesu. Na ule Yesu mwenye utapeleka shida zako, yeye ni nani? Ndio jambo la kwanza lenye huyu mama alitumia. Alitumia imani. Alijua kwanza ndani ya Yesu mko uwezo. Unakutaka kubatumisha Mungu kwa nabii, kwa baba mchungaji akutilie mikono. Ndio, haiko mubaya. Lakini yeye ataomba. Lakini mwenye atafanya kazi ni nani? Ni Mungu peke yake. Kama utaamini kama mumikono ya nabii Mbarikiwa, mumikono ya baba mchungaji mko uwezo, utaona mkono wa Mungu. Lakini ukikuya tu juu alikwambiaka uko na kuya ombea kila siku, mimi ndani yako hamuna imani ya kujua kama Mungu anatendaka. Hatua ya kwanza mama alitumikisha ni imani. Ya pili akatumikisha ni ujasiri. Ujasiri nini? Ujasiri ni wakati wewe peke unakubali kujitia nguvu. Wewe peke una decide, mundani mwako hamuna woga, hamuna mashaka. Wewe uko tunajua kama Mungu tu ndiye atanitendea tu. Njoo ujasiri. Haleluya. Uko na ujasiri ya kutafuta uso wa Mungu. Wala unakuwa uko na mashaka ndani mwako kama Mungu hawezi fanya kitu kwako. Haleluya. Na jambo la tatu zenye huyu mama alitumikisha, alichukua maamuzi. Alichukua decision. Akasema kama ndaenda tu, hata banikatalie ndaenda tu. Bwana saidie. Unajua kama utafanya kitu usiulize mtu. Haleluya. Kama uko na shida usiulize mtu na usiendee mtu. Chukua maamuzi yako wewe peke. Wewe na Mungu, ambia Mungu, mimi najua kama ni wewe tu ndio utanitendea. Hatua yenye utafanya, unachukua ujasiri. Unajipika ujasiri wewe peke. Unaenda ti mpaka kwa nani? Ti mpaka kwa Yesu. Naye atakutendea. Hii ujasiri yenye huyu mama alitumikisha, Alikuwa na imani, alijua kama kule kwa Yesu kuko msaada. Mumweye mkwe ujasiri, ujasiri katika maombi, ujasiri katika kutafuta uso wa Mungu, ujasiri katika kusoma neno la Mungu, ujasiri katika kujikubali kama uko na shida. Haleluya. Wewe utakuwa tu kutiatia mamiali. Oh, miaba niombe yake. Oh, mimi maprobleme zangu za miaka 2 nawezekana Mungu akwake pale. Eske ndani mwako mko ile kuugua kwanza? Haleluya. Ndani mwako mko ile kuugua. Uko na magonjwa memuweye, ungali na mashaka kama Mungu hataweza, memuganga ndio ataweza. Oh, mimi najua katika kitabu cha Mathayo. Haleluya. Mathayo sura 19 mstari wa 26. Maandiko nasema kama lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Haleluya. Uko na magonjwa ya mwaka, uko na magonjwa ya miaka, uko na magonjwa ya mamiaka na mamiaka. Ndani mwako hamuna imani, haujui kama kuko Mungu mwenye atafanya kitu. Uko nazingatia tu magonjwa, unatumainia waganga. Haleluya. Inawezekana hakuna mtu mwenye atakusaidia isipokuwa Mungu wa mbinguni. Haleluya. Biblia inasema kama huyu mama wakati aligusa pindo la vazi ya Yesu, wakati Yesu alisikia nguvu zinapunguka, wakati aliuliza nani ambaye amenigusa? Haleluya. Nani ambaye amenigusa? Jua alisikia ndani mwake nguvu zinaishi. Mkutano yenye limsonga, bakamwambia watu ambao banakuzunguluka, banakuzunguluka sana. Kwa hiyo mwenye atakugusa hautamjua. Haleluya. Na wewe nakutakia leo kwa imani, tumikisha imani, tumikisha ujasiri, tumikisha maamuzi. Maamuzi ya kuendea nani? Katika magonjwa yako, chukua maamuzi ya kuendea Yesu ambaye ni mweza yote. Haleluya. Hii damu ya Yesu Kristo, inawezekana damu ya Yesu Kristo ndiyo ilivunja nguvu ya damu ya ule mama. Haleluya. Utaelewa kama damu ya Yesu Kristo iko na nguvu sana. Damu ya Yesu Kristo inafungua. Damu ya Yesu Kristo inatoshaka laana na mikosi. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura 12 mstari wa 24. Maandiko nasema kama ni damu ya Yesu Kristo tu ambao ni agano, ambao ni upatanisho wa agano jipya. Ile damu tunjo na nena mema. Nataka leo ile damu ya Yesu Kristo ina na mahitaji yako. Nataka leo ile damu ya Yesu Kristo ifungue maisha yako. Nataka leo ile damu ya Yesu Kristo ikuponye magonjwa. Haleluya. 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 Wakati Yesu aliambia watu, nani ambaye amenigusa? Sasa watu walimwambia kama watu ni bengi ambao walikugusa. Yesu ule mama, Biblia inasema kama ule mama directement ye peke akagundua kenye kinabadilika muyeye. Ye peke akagundua ndani yake munakuwa changement fulani. Ye peke ndani mwake akasikia muko mabadiliko. Hitaji lake ile ile saa akasikia linajibiwa. Haleluya. Huyu mama alisikia kwamba hitaji yake inajibiliwa, maamuzi ambayo alichukua inatimilika. Hakukawia ule mama, directement alienda kwa Yesu akamwambia, ni mie njo nilikugusa. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Unajua jambo ambalo utakuwa nafanya, ukuwa nakuwa reconnaissant. Haleluya. Haleluya. Malipo yako taleta kukanisa ni kuteta kanisa. Haleluya. Ndio malipo yako taleta kukanisa. Huyu mama baada ya kugundua kama Yesu amemponyesha, damu yake imekauka, yeye peke alijitoa, akenda akajionesha ndani mwake.
Yesu inawezekana hakujua ule mama, lakini ndani mwake alijua kama kuko mtu mwenye alikuwa na shida na ile shida yake inatatuliwa. Si vibaya kwenda kwa waganga, hapana. Mimi sikatale ni mubaya kwenda kwa waganga, lakini ya kwanza utaenda kwa mganga kufuatana na maongozi ya Mungu. Juu kuko ingine magonjwa haendei kwa mganga. Haleluya. Siasikiaka fasi hospital yenye inatunzaka mapepo, siasikiaka. Siasikiaka ile hospitali inatunzaka mapepo. Ingilikuwa kama kuko hospitali yenye inatunzaka mapepo, kama watu hawakuyeke mkanisa. Haleluya. Kuko baganga naye ni mganga, ni ba docteur. Lakini nabo banakuwa nahitaji nini? Banakuwa nahitaji msaada. Jua nini nabo tumikisha akili zao? Si banajua madawa. Anaweza jua kama iko na ugonjwa fulani, lakini pamoja na ile ugonjwa wake atajua dawa ya kutumia. Lakini pamoja na kutumia dawa, naye anajua kama kuko msaada ingine yenye angali anaweza pata kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Bwana saidie. Haujue kama nini nakuletaka mkanisa. Haujue kama problem gani nakuletaka mkanisa. Unakuyaka tu juma nakuyaka mkanisa. Inawezekana huko hapo natumikia Mungu. Inawezekana huko hapo nalamkia yako kanisa. Unaimbia Mungu. Unafagiaga kanisa. Lakini pamoja na kukuya mkanisa, haujue nini, hauna malengo fulani. Hauna maamuzi fulani. Sasa mama alitumikisha maamuzi, alichukua maamuzi. Akasema mimi naenda kule juu nipate nini? Juu damu yangu ikauke. Huyu mama Biblia inasema kama wakati alijitambulisha kwa Yesu, Yesu mara moja akamwambia magonjwa yako imekuponya na imani yako. Haleluya. Imani yako inakuponya. Uende kwa amani. Haleluya. Mtu asikudanganye. Aseme kama Mungu hawezake. Bwana saidie. Bwana saidie sana. Matatizo yanaweza shindikana kwa mwanadamu. Shida zinaweza shindikana kwa mtu. Magonjwa yako ni magonjwa ya miaka mingi, lakini jua kama huyu mama magonjwa ya miaka 12 damu ilimutoka. Biblia inasema kama kisima cha damu yake kikafanya nini? Kikakauka. Kisima. Bwana tusaidie. Kisima ya damu ilimutoka. Haleluya. Kama kisima ya damu itatoka mtu pendant 12 ans, est-ce ule mtu anaweza ishi tena kabisa? Damu iko natiririka, iko natokaka. Haleluya. Eske ule mtu kabisa muakili za kibinadamu tukiangalia kabisa kutokwa na damu miaka 12 ile damu inaweza katika. Haleluya. Haleluya. Bwana tusaidie. Neno letu la asubuhi leo nasema kama peleka shida zako kwa nani? Peleka shida zako kwa Yesu. Shida yako unapelekaka wapi? Wala unapelekaka kwa bafumu, wala unaendea bashangazi, wala unaendea bajomba. Angalia wewe peke shida yako unapelekaka wapi? Angalia wewe peke matatizo yako unapelekaka wapi? Inawezekana matatizo yako unapelekaka kwa bafumu ama kwa bashangazi. Bale bafumu bashangazi wanakuwa blocage maisha yako. Lakini neno linatujia asubuhi ya leo ambao Bwana ametupatia inasema kama peleka shida zako kwa Yesu. Yeye ndiye suluhisho. Haleluya. Bwana bariki neno lake. Amen.
Yesu asifiwe. Tufunge neno, si ndivyo? Tufunge neno, tupeleke shida zetu kwa Yesu. Uliza mwenzako, unazipelekaka wapi zako shida? Uliza, unapelekaka shida zako wapi? Kwa watu ama kwa akili yako mwenyewe ama kwa rafiki zako, kwa jamaa yako? Lakini ujumbe nasema peleka shida Zako kwa Yesu peke yake. Ambia ndugu yako vile, Yesu peke yake njoo patie shida. Ambia wa pili vile. Watatu mwambie upeleke shida zako sai kwa Yesu, hapana kesho, sai tu. Kule mbele, kule juu, kule juu. Ambia ndugu yako shida zako pelekea Yesu sai, hapana kesho. Kwa Isa, kwa Isa umupatie Yesu peke yake. Amen. Neno la Mungu linatuambia juu ya Yesu Kristo. Alikuwa akifanyia mkutano karibu na bahari, pale njo kwenye alikuwa. Baada hapo kulijitokeza mtu mmoja ameitwa kwa jina la Yairo. Alikuwa ni mkubwa wa sinagogi. Alikuwa na mtoto mmoja, alikuwa na matatizo. Mtoto mmoja ana shida, ana magumu fulani, tena mgonjwa karibu ya kukata roho, mtoto tu mmoja tu, tena alikuwa msichana. Basi Yairo alikuja kumuona Yesu, sababu maandiko yanasema alikuwa mkubwa wa sinagogi. Pamoja hiyo hakujitumainia, alijua kuna yule anaweza akamsaidia juu ya mtoto. Alifika, maandiko yanasema alianguka chini ya miguu ya Yesu, akamsi aende kwake anyoshe mikono yake juu ya mtoto, sababu iko mhatari, anataka kufa, iko mgonjwa sana. Ukisoma maandiko taona angali naongea na Yesu, mtu akakuja kumwambia hapana kusumbua mwalimu, mtoto aisha kufa. Pamoja na ile, Yesu aliondoka kuelekea kwa Yairo. Wakati anaondoka kwenda kwa Yairo, Biblia inasema kuna mkutano mkubwa ilimfuata. Sababu mahali Yesu iko inabidi watu wawe wengi pale. Sema amen. Hata peke yake amesema wawili watatu watakapokusanyika kwa jina lake, maana yake atakuwa pamoja nao. Elewa ya kwamba hapa kuko zaidi ya wawili, kuko zaidi ya watatu, kuko maelfu ya watu. Ile imetaka kusema Yesu ni pamoja nasi kwa hii mchana, wala kuna vya kujiuliza, Yesu iko hapa. Sema amen. Neno linasema iko najielekeza kule kwa Yairo, watu wengi wanamfuata. Alionekana katika mkutano ya watu wengi. Pamoja na mkutano ya watu wengi, kila mtu ana shida, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana magumu yake, kila mtu kuna lengo ilituma akusanyike. Hakufika kama vile kutembea, hakufika kama vile kuangalia angalia. Hata wewe hapa kusudi kusanyike siku ya leo, kuna kitu kimetuma ukusanyike. Kuna Mungu alikugusa kukuambia uje hapa. Kuna Mungu aliyekuamsha akakuambia leo takuwa kwenye kanisa la Yesu ni Jibu. Na kutakia kwa kwako hapa usiwe kwa bure. Kufika kwako hapa usirudie gizu likuja. Fika hapa na utoke, kuna kitu kimeota ndani ya maisha yako kiroho kama vile kimwili. Unaweza sema amen. Hapo kulikuwa mama moja. Huyu mama alikuwa na shida ya miaka 12. Na wewe una shida ya miaka ngapi? Mateso yako yamefanya miezi ngapi? Imefanya majuma ngapi? Imefanya miaka ngapi? Kuna mtu ana shida labda ya majuma ya masiku kidogo, lakini anababaika babaika, labda miaka kidogo kushinda 12, lakini amekata tamaa, lakini amevunjika moyo, lakini ana maswali katika maisha yake. Je, Mungu angali ananijua maje? Mungu angali nami ama je? Sikia, mama huyu mateso yake ni miaka 12. Sasa angalia ni mateso ya namna gani, angalia ni shida namna gani. Kwa maisha ya mwanadamu ni shida kukatisha tamaa ambayo itamtenga hata asikaribie watu, itamtenga hata asizungumze na watu, sababu ya mwenyewe atakuwa amekosa amani, wala kuna giza karibie mahali watu wengi wako. Sababu nini? Atakuwa hana raha katika maisha yake. Na kuna mtu yuko hapa hana raha katika maisha yake. Kuna mambo yametuma siwe na raha, kuna mambo yametuma kose amani, Kuna mambo yametuma kosa hata usingizi, anaitafuta lakini haipatake tena. Sababu ni kuna shida imeota kwa maisha yake, hakuwa akijua kama inaweza kafike, hakuwa anawazia kama inaweza kafike. Na labda imemwima raha, imepunguza imani, imemkatisha tamaa, amekuwa mtu wa huzuni huzuni. Lakini pamoja na ile, utajua mfariji angaliki, utajua Bwana wa amani iko, utajua mtuliza bahari iko, utajua mweza yote iko. Kama ukimwamini hautaibika, sababu peke yake alisema ni kuamini, na ukimwamini hakuna vya kupata haya. Sema amen. Naongea, sema amen kubwa. Biblia inasema nini? Huyu mama alijiambia nifanye nini? Kisoma maandiko, alitunziwa kwa waganga mpaka akafikia kumaliza mali aliyokuwa nayo. Iko naenda kwa kila mganga, bakimwambia fasi fulani wanatunza, anaenda pale. Mtu fulani anaweza akakusaidia, anafika pale, mpaka mali alikuwa nayo ikaisha. Lakini hali yake kazidi kuwa mbaya, pahali aone hata mabadiliko, hakuna mabadiliko. Kila leo shida kakoma, kakuwa na koma, kakuwa naendelea. Kuna mtu naye ni hivyo, hii inataka isha, ingine inajitokeza. Anatizamia leo njoo itaisha, njoo inakomana. Anatazamia leo atakuwa na amani, njoo analia zaidi. Kuna watu wa namna hiyo hapa, kuna watu wa namna hiyo hapa. Huyu mama kapata habari za Yesu Kristo. Alipopata habari za Yesu Kristo hakukaa kimya, ilibidi amue kumwendea, ilibidi ajue, acha niende nimtafute Yesu, niende nikamtafute. Lakini nitamtafuta wapi? Nitamkuta wapi? Ilibidi ajue, inabidi nikusanyike, niingie katika mkutano, nikusanyike mahali iko, mahali anapofanya kazi, mahali ambapo ametoa neno, tena yeye ni neno, acha nifike pale, kama vile nao umekusudia kufika hapa. Bwana tusaidie sana. Sikia, mama kamua aingie katika mkutano kwenda kukusanyika kutafuta Yesu. Natamani ukusanyike hapa, usije tafuta mtu yeyote. Hakikisha umefika hapa, unakuja kutafuta Bwana wa kanisa ambaye ameitwa jina lake Yesu Kristo. Akuwe ndiye alikuamsha ufike hapa. Kama ukimuona bila kuona mtu, utaendelea. Kama ukimuona na kujua ni muweza yote, utajua kila kitu kitawezekana kwako, sababu kenye kinakushinda yeye anakiwezaka. Kwenye anachokea yeye anaanzia pale. Na ndio kwa maana mtu mmoja aliyekusanyika juu ya Yesu Kristo leo, ule Yesu asimame na kutenda mema kwake. Ungesema mema mara nne tu kanisa. Mama kaamua kusanyike kama vile maandiko yanasema, tusikose kukusanyika kama vile kawaida, kama vile desturi ya wengine. Tangu zamani watu walikusanyika. Ambia mwenzako, acha kubaki nyumbani ukose kukusanyika, acha ile hatua. Jikazo, ingie kanisani. Nyumbani mwa Baba muna baraka nyingi. Nyumbani mwa Baba muna ufungulivu. Nyumbani mwa Baba muna mafanikio. Unaweza ukasema amen. Kuna mtu aliyekusanyika. Bila kusanyika Yesu angemuona. Ameitwa kwa jina la Zakayo. Iko kwenye mkutano lakini iko juu pale kwenye mti. Yesu alipofika alimwangalia, kamwambia Zakayo, sipashe kukuangalia hivi. Wewe njoo unapaswa niangalia hivi. Hapana, mimi njoo nikuangalie juu. Ushuke tu kwanza. Ukishashuka nitafika kwako. Haleluya. Kama Zakayo hangekusanyika, Yesu hangeingia kwa nyumba yake. Yesu hangefika. Yesu hangemuona. Na ndio kwa maana utajua katika kusanyika muna baraka. Katika kusanyika muna faraja. Katika kusanyika muna mafanikio, muna ufungulivu, muna uponaji, muna kuinuliwa, muna hali ya faraja kiroho na kimwili. Unaweza sema amen. Hapo mama kajiambia hivi, naingia kwenye mkutano, Mimi mwenyewe sitaki nimwambie Yesu aniguse. Sitaki niongee na Yesu ya kwamba aniombee, hapana. Sitaki niongee na mitume kama nina shida, hapana. Sitaki niambie mtu yeyote kama kuna matatizo ninayo, hapana. Akakamata decision yake, kasema mimi nitaingia pale, kitu nitafanya, hata watu wakuwe wengi mimi sijui, hata watu wanisonge sijui, hata watu wanikatishe tamaa sijali, hata nikute vivunja moyo sijali. Kuna umoja ametuma niingie kwenye mkutano, ni Yesu. Kuna umoja ametuma nije nimtafute, ni Yesu. Na kabla sijafika kwenye iko sitosheki, inabidi nifike kwenye iko kusudi nipone, niguse lengo yake. Nisipogusa lengo yake mimi sijali vya haja kuniombea, sijali aniweke mkono, ninajali tu nimuone tena nimuguse. Nikisha muona na kumgusa, naamini nitapona, naamini nitafunguliwa, naamini aibu ninayetaisha, sababu yeye ndio mumaliza aibu, yeye ndio mkawisha maji, yeye ndio maji ya uzima. Kama kisima matu, naamini kisima kitakauka, sababu ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Oh, haleluya! Huyu mama nampenda kwa imani anayo. Imani yake ananivutia. Hata kama ungekuwa hivyo, naamini hautavunjika moyo haraka. Naamini hautarudi nyuma kiroho. Naamini kila kitu kitafanikiwa, sababu umejua mmoja tu ametuma nifike kwa Yesu nijibu. Ni Yesu peke yake. Hata nikute vivunja moyo sijali, hata nikute vya kukatisha tamaa sijali, hata wanisonge huko na huko nitasimama kabla sijaona yule aliyeniumba, yule aliyetuma niokoke, aliyekubali kufa na kufufuka juu yangu. Kabla hajatenda mimi simwache, acha niingie juu yake. Naamini utasi ataisha juu ya maisha yangu, juu yake naamini magonjwa ataisha juu yake, naamini wanaonipiga vita watatawanyika mara saba. Naamini ujauzito ninaye atanifungua kwa amani na salama, hata shida zangu atamaliza, sababu yeye hakuna shida ambayo inakuwa na mamlaka mbele yake. Bwana tusaidie. Oh, haleluya, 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 haleluya. Inabidi uanze kujifananisha mama huo kwa sahi. Usione kama kuna mtu mko naye hapa, hata mimi usinione, hata usione mweko karibu yako. Utamuona Yesu Kristo katika mkutano hii, mkutano mkubwa kama ile aliyokuwa nayo. Anza kumuona Yesu peke yake kwa ajili ya shida unazo, kwa ajili ya mizigo umebebeshwa, kwa ajili ya vita unaopiganishwa, kwa mahitaji zako. Muone Bwana ya kama iko hapa, na bila shaka iko. Tangu mwanzo wa ibada nimemsikia na ningali namsikia, na ndio kwa maana peke yako taka kusema nitamgusa, sababu nilishamuona kwenye mkutano. Inayobaki ni kumgusa, na nitamgusa kwa kinywa changu kwa maombi, sababu ninajua hata niachilie. Amesema nimwombe atanipa, amesema nimtafute ataonekana, amesema nimwite ataitikia. Siku ya leo vuta nikuvute, natamani Baba shida zangu nisipeleke kwako tu, sisipeleke kwa rafiki yangu, sisipeleke kwa mkubwa yangu, mloko yangu, jirani yangu, shefu wangu wa kazi, hapana. Hata mume wangu hapana, mke wangu hapana, wazazi hapana, watoto hapana, rafiki yangu katika huduma kanisani hamna. Yesu peke yake. Ndamjogezea maadui wanaonitesa, ndamjogezea hii vita ambayo iko juu yangu, ndampelekea hii machozi nimelia muda wa siku, muda wa miaka, na wanaonililisha nao nitawapeleka mbele yake. Oh, hiti. Hoi. Mama akaanza kujogea, na wewe anza jogea kiimani, anza jogea imani, pandisha imani yako, kanza jogea. Watu ni wengi, kanza kujifofilemu watu pole pole. Hajali mwaiko mbele yake, anavuka, anaona mwaiko mbele, anavuka. Ndani yake amejiambia, sitakuja mbele za Yesu, nitakuja nyuma, sababu Yesu ndio anapasha kuwa mbele.
Na mimi ninapasha kuwa nyuma, yeye ndio kiongozi, inabidi apite mbele, kumbe nitapita nyuma. Akakuja nyuma ya Yesu muwatu, iko na jifofile, iko na jifofile, na njoki ziko naendelea. Watu wako wengi hawajali, hajali kama baba biko, hajali kama mama biko, anajali Yesu peke yake. Njoo iko kwenye mkutano, ilibidi akuje nyuma, hapana mbele, anakuja njoo nyuma, maana Yesu ni mbele kila wakati na dakika. Mweke mbele katika shida zako, mweke mbele katika ndoa yako, mweke mbele katika mahitaji yako, mweke mbele kwa afya yako, mweke mbele juu ya maadui zako. Peleka Yesu mbele. Mama alikuja pole pole, akakuja, akakuja, akakuja. Na we anza kukuja kiimani, anza kukuja imani, anza kupandisha imani, anza kumtafuta Bwana wa majeshi. Olese pelese. Hapo huyu mama alipofika kumkaribia Yesu, aligusa pindo la vazi yake kwa imani anayo, akagusa pindo la vazi yake. Na Yesu iko mbele yako kanisa, iko mbele yako baba, mbele yako mama, mbele yako kijana. Utagusa nini kwa siku ya leo kusudi shida unayoishi? Utagusa Yesu wapi kusudi neema yako ipate kuonekana kwa maisha yako? Hapo alipomgusa, oh. Pale pale kisima chake cha damu kikakauka, kikakauka, kikatii muumbaji wa mbingu na nchi, kikaogopa. Ile magonjwa katetemeka, ile magonjwa kaheshimu, ile magonjwa katii. Acha utase, ogope Yesu leo. Acha umaskini, ogope Yesu leo. Acha kuchukiliwa, ogope Yesu leo. Acha magonjwa, ogope Yesu leo. Shomaje, ogope Yesu leo. Hata vita mandato zibaya, kuonewa na maadui, na maadui wako watetemeka mbele za Bwana, waogope jina la Bwana. Vita unayo, vita ya kiroho na kimwili itetemeke, vita kanisa itetemeke, shida zako kwa sahi zitetemeke mbele za Baba, sababu hakuna jambo ambalo Baba wa mbinguni asiloliweza. Anaweza kila kitu. Amekujua unavyoishi, amejua unaipitia, amejua unahitaji nini, amejua unalia nini. Kwa sahi umuguse tu, umuguse tu, pale pale ile kisima kikakauka, kikakauka. Nguvu zilizokuwa ndani ya Yesu zikafanya kazi, na kaelewa nguvu zimemtoka, nguvu zimemtoka, nguvu zimemtoka. Yesu alianza uliza, nani amenigusa? Nani amenigusa? Nani amenigusa? Kwa muda huo Bwana angekuuliza na wewe kama umemgusa. Je, umemgusa? Je, umemgusa? Je, umemgusa? Je, umemgusa? Je, umemgusa kweli? Umemgusa kweli? Natamani umguse juu ya shida unayo, umguse juu ya magumu, juu ya matatizo. Acha mguse juu ya watoto wako, acha mguse juu ya mume wako, acha mguse juu ya mke wako, acha mguse juu ya uchumba, acha mguse juu ya uzazi, acha mguse juu ya kazi, acha mguse juu ya watesi wanakutesa. Ukipambanua maisha yao na kueleza jina zao, gusa Baba. Ukipeleka shida zako kwenye iko, ukipeleka mateso na magumu kwa sahi, kuna mtu anayale ataongea, kuna mtu ana matatizo, kuna mtu ana shida, pelekea Yesu. Ukimgusa kimaombi kabisa, kanisa nzima, gusa Bwana kimaombi, gusa Baba wa mbinguni kimaombi, twende kabisa mbele za Bwana. Gusa Yesu, gusa kishida unazo, twende kabisa. Omba Bwana, omba Bwana, omba Bwana, gusa Bwana wa majeshi, umuguse, umuguse hii mchana, gusa kwa hii mchana, gusa kwa hii mchana tena sai. Natamani upande imani kabisa, sababu hakuna weza kukusaidia bila yeye, hakuna weza kukusaidia bila yeye. Ukijisikia kusimama unasimama, ukijisikia kwamba unasimama haina shida. Pelekea Bwana shida na mateso magumu yote unayopitia, mpelekee. Panda ngazi kiimani, panda ngazi kiroho, pelekea yeye.
Ienee siku ya Mungu kama hii, akuwa amekupa ushuhuda, akuwa amefanya jambo kwako. Siku ya Mungu ienee kama leo, akuwa ametenda kitu kia ajabu kwako, akuwa amebadilisha maisha yako, amebadilisha uchungu kuwa furaha, amebadilisha machozi kuwa amani. Peleka shida zako, gusa Bwana kabisa, muguse. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa nzima simama, simama kabisa, usiombe kwa udhaifu. Simama, simama, kwenda mbele za Bwana katika hali ya kumulilia. Mupelekee shida zote moja kwa moja, moja kwa moja, magumu yote taja. Wanakuwa kwenye mtandao hivyo hivyo, mahali huko usimame na wewe vile vile, onesha Bwana shida zako, mupelekee magumu, mateso, vita unapitia, haja ya moyo wako mwambie, ambie yeye ni baba, ni mzazi, atasikia. Paza sauti kabisa mbele za Bwana, paza sauti. Peleka shida zote, tamka. Unahitaji nini na nini? Una haja ya nini? Ambia Baba, mwambie hii na hii, hii na hii, nimeona ni ngumu kwangu. Usiponisaidia sina wa kunisaidia, usiponitendea sina wa kunitendea, usiponigusa sina wa kunigusa, usiponifariji sina wa kunifariji. Peleka vyote mbele zake, ongea kabisa. Kule nyuma paza sauti kabisa. Kubalko, twende mbele za Mungu, balko zote, balko zote, ongea kabisa, ongea. Fungua kinywa chako, ongea kabisa, ongea maneno. Kuna mambo napaswa ongelea Baba, muongelee. Muongelee juu ya wazazi, muongelee juu ya watoto, hata masomo ya watoto wako. Muongelee juu ya uzazi wako, juu ya ujauzito, juu ya ujana wako, juu ya uchumba, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako. Hauna kazi, ongelea Bwana juu ya shomaji uko naye. Ongea maneno kwa imani, Bwana kupe ushuhuda hii juma. Ongea kabisa juu ya maisha yako ya kiroho, juu ya huduma unayo. Ongea juu ya afya yako kwa njia ya magonjwa fulani. Ongea juu ya vita fulani unapitia. Ongea vyote, tamka maneno, tamka kwa imani kabisa, tamka mbele za Baba. Haleluya, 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 haleluya. Ongelea, ongelea, ongelea. Kuna mambo mazito kwako, ongea hayo kabisa. Kuna watesi wanaokutesa, ongea. Kuna vita unapitia ya kuchukiliwa bila sababu, kusingiziwa, ongea. Haleluya, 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 haleluya. Onesha Bwana maadui na watesi wako, ukipambana na kila vita na kumwambia akupiganie kwa aina hii. Mwambie, mwambie Bwana.
Mungu, uko Mungu, uko Baba, uko Baba, fanya kitu kwa watoto wako. Wakumbuke Mungu, wakumbuke. Wamepeleka vita na shida kwako, wapiganie sababu uko Bwana wa vita, uko Mungu asiyeshindwa kamwe. Tuko mbele zako, tuko machoni pako, sote tunajiweka katika mikono yako, tukisema tunakuishia mchana huu, maana ujumbe umefika ambao ulipea mtumishi wako ya kwamba tupeleke shida zetu kwako tu Yesu Kristo. Wababa wana shida, wana mizigo mizito imewavamia, kama vile ulivyosema, njooni kwangu nyinyi wote mnaolemewa na mizigo mizito. Noa tayari wamefika, wamama wamefika na mizigo yao, wamama wamefika tayari machoni pako, vijana wako na watoto wetu wako, kanisa nzima iko, tumeleta mizigo sisi, tumefika kwako. Angalia sasa mizigo ya kila mtu, shida za kila mtu, machozi analia, mahali ameishindiwa, mahali amesikia hataweza tena, amejikuta nguvu zimeisha, amejikuta mambo hayandeke, amejiswali afanya nini. Na wengine wako kwenye mashanga njia, hawajui njia gani wapite. Wengine wamekuwa juu ya bahari, hawana hata chombo yoyote, na zoruba imekuwa kali, wameanza kufanana kuzama, wameanza kufanana kuzama. Wengine watesi wao waliwapeleka mpori, kule kupori kuko wanyama wakali, kuko wanyama wakali, na giza kubwa iko. Bila wewe hawataweza, bila wewe hawatatoka. Angalia sasa pori gani wametupwa ndani. Angalia Baba, watoto wako wana shida, wana mateso, wana vilio vikubwa, wameachwa, wameonewa, wameaibika, wamezaraulika, wana maisha machungu, maisha wajua ni nani atawatosha ndani bila wewe. Sasa angalia, tumeleta shida zetu kwako. Wewe ndio Bwana wa kutusaidia, Bwana wa kutupigania, Bwana wa kutufariji, Bwana wa kututosha mu mikono ya watesi wetu. Wanangojea kushindwa kwetu, wanangojea aibu yetu, wanangojea kukufa kwetu, wanangojea kuhangaika. Simama utushikilie, tuvushe hapa, tuvushe na pale. Vusha baba huyu, vusha mama huyu, vusha kijana, vusha watoto, vusha kanisa lako, tuvushe hapa kwa huruma zako, kwa huruma zako, na kusi na kubembeleza. Angalia maisha yetu, angalia maisha kila mtu, umuvushe. Oh, oh, oh. Umuvushe Mungu, umuvushe kwa hii kipindi iko ndani, kipindi cha huzuni, kipindi cha mchoko, kipindi cha kukatisha tamaa, kipindi halalake tena, hana amani, nguvu zimeisha. Mvushe, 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 mvushe. Uongee neno juu yake, ongea neno moja tu juu ya maisha yake, juu ya maisha yake. Ukiongea hakuna wale wataongea tena, ukisema hakuna tasema tena, ukifungua njia hakuna tafunga. Simama, mbingu ya wazi kwa kila mtu, kileta faraja, kileta mafanikio, kimutendea vile vile. Kona kuambia, angalia kisi kona kuambia, décroche simu yake ambayo iko na kuita sai, umudécroche. Chukua Baba appel yake sai, kubali hayo, naleta jibu ya haraka, jibu ya haraka, jibu ya haraka, jibu ya haraka, mafanikio ya haraka. Oh, uko Bwana, uko Baba, uko Baba, uko Mwokozi, uko katika jina la Yesu. Amen.
Sadaka tukianza huko na tukianza pia hapa juu, tukipita kwa utaratibu kwa kutoa sadaka, na Mungu atakubariki. Baadaye tutarudia kutoa majengo. Karibu, simame huko tukuje toa sadaka. Karibu.
Kusudi mtoto asome. Zaidi dunia leo, kute we mwenyewe unashinda mkiwanja na mtoto mkiwanja, kesho atageuka mwizi. Wakati mwingine piganisha projet ya kwanza, tia masomo ya watoto mbele.